الله الرحمن.
حجة طريقة، حجة طريقة.
حي على الصلاة.
Usitoke. Usitoke.
حي على الفلاح. حي على
الله.
Chabweni.
Ehe, lete habari.
Habari, nashukuru Mwenyezi Mungu mkubwa, sikudhania kama nitaweza kufika mji mtukufu kama huu.
Kwa nini ukudhania?
Kwanza uwezo nilikuwa sina, lakini nashukuru mtoto wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa ushirikiano wa Shirazi na wenzie wote waliojumuika.
Ehe.
Nashukuru walinipa sapoti na kunipa nafasi ya kuja hija. Kwa hiyo ninawashukuru wote na wanangu na wajukuu zangu na wakwe zangu na mama yangu Mariamu Ali alinipa radhi zake, akanambia hata kama hatuna uwezo, lakini kama Mungu amejalia kuenda basi nenda na sisi tuko radhi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Unatoa wito gani kwa watu wengine?
Natoa wito kwa Waislamu wote, jamani, tuwapeleke watoto kwenye madrasa ili wasome wapate kujua zaidi dini inakwenda vipi na Mwenyezi Mungu anatakiwa afanywe vipi, kwa shukrani jinsi alivyotuumba na mpaka tumefikia hatua hii.
Unaizungumziaje taasisi ya Tauhidi?
Taasisi ya Tauhidi kusema ukweli kiboko. Sijui kama naweza kuipata taasisi nyingine kama hii, kwa malezi, kwa kuhudumiwa, kwa vyakula, kwa imani, na hata ukipotea basi huwezi ukapotea, bali utarudishwa kwenye taasisi yako. Kwa hilo nawashukuru.
Je, umbali wa kutoka hapa mpaka msikitini na wenyewe unauzungumziaje?
Twashukuru, alhamdulillah, tuko karibu. Hata sisi tuliokuwa wagonjwa hatukujua kama tutaweza kuiweza hii ibada, lakini twashukuru, asubuhi tunaenda msikitini na ukitaka kulala unalala na unarudi nyumbani kwa amani. Kwa hiyo Tauhidi wanajitahidi sana, na unapotaka kuja hija jitahidi kuwatafuta Tauhidi, utakuwa uko vizuri tu.
يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. مكة النور ما أبهاك، بخليل الله يوم أتاك، يرفع البيت فوق ثراك، ثم جرى زمزم بالوادي، زمزم بالوادي. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. مولد المصطفى العدناني يبعث النور في الوجدان، طبت يا مولد الإيمان، بشراك يا أرض الميلاد، يا أرض الميلاد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. وحي الله أنزل القرآن، وحراء قد أمسى فرحانا، ونسيم بالهدى وفانا، دين الله جاء بالإسعاد، جاء بالإسعاد. يا مكة يا مكة يا أغلى البلاد، يا نورا في قلب العباد، في قلب العباد. دمعة الحب في المآقي تنساب من فيض الأشواق، كعبتي في القلب الخفاق، مرآة هو نور الفؤاد، هو نور الفؤاد.
في قلب العباد.
Mwezi 5 Dhulhijja, ikiwa bado siku 3 kabla ya kufikia mwezi 8, yani ya Tarwiya, mahujaji hao walitakiwa wakapate athari ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali ambayo yapo katika haram ya Makka. Mahujaji walipelekwa. Tumebahatika leo kupita katika area hii. Huu ndo Masjidi Namira, ndo msikiti mkuu ulioko hapa katika uwanja wa Arafa, ambao kama nilivyosema kwamba unaingia watu karibu 700,000 ndani yake. Kuna sehemu ndani ya msikiti kama tulivyosomeshwa ni kwamba kuna kipande fulani ndani ya huu msikiti kiko nje ya mipaka ya Arafa, na sehemu kubwa iko ndani ya Arafa. Kwa hiyo mtu time nyingine kwa hamu zake akasema nataka kwenda katika msikiti ule kwenda akasalie kule ndani, basi anaweza akaenda akasali, lakini akaenda akasali sehemu ya mbele ambayo ipo nje ya Arafa. Tunafahamiana eh? Namira ya. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda akasali akadhani kwamba yumo ndani ya uwanja wa Arafa, kumbe yuko nje ya Arafa. Hiyo kidogo atahadhari mtu sana. Kama ana hamu ya kuja, sidhani kama tutakuwa karibu na hapa, inaweza tukawa tuko mbali, kwa sababu kiwanja kama mnavyokiona ni kikubwa kikubwa kikubwa, kimekwenda mbali sana. Leo bahati yetu tumekuja for the first time toka tumeanza shughuli zetu za tauhidi, basi mmebahatika nyinyi kwa watu wa mwanzo kuja kuzuru Masjidi Namira. Kwa hiyo hatujapata, mimi ndo kwanza na mimi na leo nakuja. Kwa hiyo sisemi kitu chochote hapa.
Piga nyinyi baada mkikaa kwenye video.
Bali unatakiwa uwekwe katika mipaka, na bila shaka tumeona kule njiani ile mipaka wameweka, na wameweka mabango ya lugha zote, Kiarabu, Kiingereza, kasoro Kiswahili labda. Dakika 5. Sababu wengi wanaongea.
Asalamu alaikum. Mimi ni Mwadawa Ali, nimekuja na hii taasisi ya Tauhidi kuja kufanya hija. Nimeshakamilisha umra na leo tuna ziara na viongozi wa Tauhidi katika viwanja vya Arafa, na sasa tuko kwenye maeneo ya Arafa tukuja kutembelea katika msikiti. Kwa hiyo nina imani yangu kuwa hija yetu itakamilika. Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie heri katika hija yetu.
Wallahi tunawashukuru Tauhidi kwa kutuleta eneo hili, kwa sababu hata leo wana Tauhidi wanatuambia kwamba wao wenyewe hawajawahi kufika hapa. Tunawashukuru sana taasisi ya Tauhidi na tunawatakia kila linalowezekana kwa Mwenyezi Mungu awazidishie, wafanye hivyo hivyo tena mara zote. Tunakushukuruni sana. Mimi naitwa Amani Alfani Chimgege, nimetokea mkoa wa Ruvuma, Songea. Nashukuru, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Fatma Omar Jamali, natoka kikundi cha Tauhidi. Nashukuru sana viongozi wetu kwa kutupokea na kutuleta hapa, na hapa tuko katika maeneo ya Arafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Takdhir Umar Bahani nikitokea Tauhidi Development Network. Tuko hapa katika viwanja vya Arafa na katika eneo ambalo lina msikiti mkubwa takriban. Msikiti huu unaitwa Masjid Namira, ambavyo takriban unachukua watu karibu 700,000 hadi milioni. Tumefarijika sana kwa sababu ni mara ya kwanza katika taasisi yetu, hata viongozi wetu walituambia kwamba bado baadhi yao hawajafikia. Kwa hiyo kuishukuru taasisi ya Tauhid Development Network kwa jitihada hizi za dharura mpaka kuona mahujaji wote wanafika hapa. Wallahu a'lam, liqa'un akhar.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mustafa Ramadhan Juma, mimi ni hujaji kutoka Tauhidi. Tunashukuru tumefika hapa katika viwanja vya Arafa kabla huo ujio wenyewe wa Arafa. Kwa hivyo tutakapokuja hapa, pamoja kwamba sisi ni wageni, lakini hatutokuwa wageni tena kwa sababu tayari tushafika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah anasema kwa hakika tumekuwaneemesheni nyinyi Waislamu pale tulipowaletea mtume miongoni mwenu Akiwasomea aya na kuwatakasa. Na kabla ya kuja Mtume Muhammad, bila shaka watu walikuwa katika upotofu ulio dhahiri. Tupo katika eneo la Ghari Thawr. Nafikiri kwa wale wanaona vizuri katika hilo jabal, huo mlima, kuna watu kule wanapanda. Sisi kwa hakika hatutapanda. Na eneo hili tanbihi, hatujaja kwa ajili ya kufanya ibada, bali tumekuja kushuhudia yale mambo ambayo Uislamu ulianzia na mitihani iliyopata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tarehe inasema lamma ishtadda adha min al-kuffar, baada ya mtume kuudhiwa sana na makufari, kumpangia mbinu mbalimbali kutaka kumuua na nini. Nasi tunaelewa mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka. Kwa hiyo Allahu tabaraka wa taala amarahu an yuhajir min Makkata ila Yathrib. Allah tabaraka wa taala alimwamrisha mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina. Na wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anahama, tayari nyumba yake ilikuwa imezungurukwa na wale vijana wa Kiquraish, makabila tofauti tofauti, lengo ni kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akamwamrisha ahame. Kwa hiyo katika kuamrisha kule ahame, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaondoka yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu, ndio wakipita na wakiongozwa mpaka wakapanda kule juu kabisa. Kuna pango ambayo inaitwa Ghari Thauri, yani pango la Thauri, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alijificha pale, yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu katika masiku kadhaa. Kwa hiyo kwanza tukiangalia lile jabali lenyewe, na hapakuwa chini, na tunaelewa mazingira ya kipindi hicho. Ikiwa sasa hivi tu jua sisi linatutaabisha na kuna kila kitu, kuna mikayafat, kuna ma AC, lakini Nabii sallallahu alaihi wasallam walipanda kule na Abu Bakar radhiyallahu anhu, na wakakaa huko kwa ajili ya kujificha wasiudhiwe, wasiuawe na wale Makuraishi ambao waliokuwa wamepanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akapanda, na lile jabali ukipanda kule ina maana unaingia kwa ndani, yani Mtume aliingia katika pango. Kwa hiyo hata wale Makuraishi walivyoamka wakaona tayari ndio ile Allah anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Nabii sallallahu alaihi wasallam ametoka nje ya nyumba yake, tayari wale walikuwa wamekwisha lala usingizi mzito, na akawamwagia mchanga katika vichwa vyao. Kwa hiyo Nabii akaondoka moja kwa moja na Abu Bakar mpaka katika pango, akapanda jabali hili mpaka juu na akaingia katika lile pango. Na wale Makureishi walivyoamka wakawa sasa wanawafuatilia nyayo kwa nyayo, walikuwa na madalala wale wanaoelekeza. Kwa hiyo na wao wakapanda katika jabali hilo, lakini Allah tabaraka wa taala ndio ile akawapiga ukungu kama katika macho yao. Na kuna kisa ambayo Allah tabaraka wa taala alidhihirisha pale ndege aina ya njiwa akaweka ile utando katika juu ya jabali lile na akataga mayai yake katika baadhi ya riwaya. Kwa hiyo hata wale walivyofika mpaka pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari wao walikuwa wakinyanyua uso wao wanaona nyayo za wale Makuraish, mpaka Abu Bakari akasema, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarna, laiti mmoja wao akinyanyua macho yake, no, akaangalia chini ya nyayo zake, basi atatuona. Lakini tayari anaangalia huku, anaangalia huku, anaangalia huku. Lakini kama mmoja anasema akiangalia chini ya nyayo zake atatuona, kwa sababu ile pango limeingia kwa ndani. Ndiyo Mtume swalla sallam. Na hii hofu ya Abu Bakar ilikuwa ni kwamba hawa watu wasije wakaingia wakamuua Mtume. Sio kwamba yeye Abu Bakar alikuwa anajihofia yeye, la, anahofia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiuawa Mtume kuna dini. Kwa hiyo Mtume akamwambia, ma dhannuka ya Abu Bakar fi thnain, usidhanie kwamba wewe Abu Bakar tupo wawili, Allahu thalitha lahuma, Allah ni watatu wetu katika ilmu yake. Allah anajua na anatuona, yasma'u, Anasikia wayara, usiwe na hofu ya Abubakar. Kwa hiyo kipindi ambacho wapo huko alikuwepo Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha, ambaye moja ya wanawake walikuwa ni wacha Mungu, ni mtoto wa Abubakar radhiyallahu anha, na yeye ndio hata aliyeandaa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Bibi Aisha. Kwa hiyo walikuwa wakipanda na Abdallah kule kwa ajili ya kuwapelekea chakula katika muda ambao hawaonekani na wale Makuraish. Kwa hiyo ilikuwa wewe liangalie hilo jabali, na kama hao jamaa zetu pale wanapanda wale kwa ajili ya kwenda huko kuangalia. Lakini kwa wastani ahlul ilmi wanasema mtu unaweza ukatumia hatua hiyo sasa ukashindwa hata kufanya ibada yenyewe, kwa sababu parefu hapo ndugu zangu ni wala si pafupi, ni parefu hasa. Inahitaji afya, inahitaji kila kitu, na kama tulivyosema sisi ni kuja kushuhudia, kuangalia. Hili ni Ghari Thawr. Kuna Ghari Hira na Ghari Thawr. Ghari Hira ambayo tutaiona baadaye, yenyewe Mtume alikuwa akiletewa wahai, lakini hii ndiyo Mtume alipojificha. Kwa hiyo walikuwa wakipanda wale, yule mama na anapanda kila siku huko kwa ajili ya kuwapelekea maji, kuwapelekea chakula. Na hii ndiyo sisi tunatakana tupate ibra kubwa kwamba alhamdulillah sisi tumeupata Uislamu na kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni afdhalul khalq inda Allah,